Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2023, siku nzuri kabisa sawa na Ramadhani mbili kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Instagram kwa jina la Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV, Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tuiombee nchi yetu amani, utulivu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mpango wa taka umakini maudhui ya televisheni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika wachumba kortini, kesi ya kilo 4 za heroin, habari katika ukurasa wa 15. Bandari ya Ujiji kukuza uchumi Kigoma, habari ni katika ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi aita wawekezaji uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo Ijumaa ya leo limeandika mama atupa mtoto chooni akidai kukataliwa, habari katika ukurasa wa 19. Wahudumu 89 afya wafuatiliwa ugonjwa ulioua watano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CRDB yataja sababu mikopo kidogo kilimo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukweli hadharani, ripoti ya pili ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air yaanika hatua kwa hatua kilichotokea hadi ndege hiyo ikaanguka majini, yategua kitendawili chali yafungua mlango, yabainisha mawasiliano ya rubani na ongoza ndege. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Majaliwa amaliza mafunzo, mama anena, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mawasiliano marubani hadi ndege kuanguka, masharti kuyakabili madhara ya Marburg, habari katika ukurasa wa 5. ACT Chadema wazidi kumkalia kooni Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, huku gazeti Mwananchi likiandika wanadiplomasia wachambua ujio wa Kamala Harris, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. UWT uchaguzi ujao hakuna kubebana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, balozi wa Uholanzi ampa tano Rais Samia ni kwa kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari, kuhudhuria mkutano wa vyama vya upinzani, amfurahisha kwa kuunganisha nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dkt Mpango, wazazi walezi kemeeni ndoa za jinsia moja, habari katika ukurasa wa 4. Programu ya 9 ya mwanamke kiongozi yazinduliwa, habari katika ukurasa wa 4. Walipohamishiwa Wanangorongoro kuwa kijiji cha mfano nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yaagiza hatua zaidi kukabiliana na kipindupindu, habari katika ukurasa wa pili. Kesi ya dawa za kulevya yapigwa kalenda Kisutu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika chama kikuu cha upinzani Nigeria chapinga ushindi wa Tinubu, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mradi wa PETS wafikia zaidi ya wakulima 700, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, mpango hali ni mbaya, akemea ushoga ndoa jinsia moja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Polisi wahadharisha utapeli miamala fedha laini za simu, habari katika ukurasa wa pili. Kikwete ashinda tuzo ya usalama wa maji duniani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wafugaji watoa mapendekezo 9 tume haki jinai, habari katika ukurasa wa 3. Nipashe yaliyomo limeandika viongozi UWT waonywa kuwabeba wagombea, habari katika ukurasa wa pili. EACOP yachepusha njia mradi wa bomba la mafuta kulinda makaburi, habari katika ukurasa wa 4.
Shehe aomba madanguro yavunjwe kipindi cha mfungo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Stars matumaini ikiwa vaa Uganda, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yatoa onyo kwa wanaonyemelea ubunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango awataka wazazi kuwa makini na maudhui katika runinga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CCM Zanzibar yampongeza Rais Dr. Mwinyi kutunukiwa tuzo maalumu, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yakanusha kutaja chanzo cha ajali ya ndege Bukoba, habari katika ukurasa wa 3. Yawataka Watanzania waishio Kenya kuchukua tahadhari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kichanga cha siku mbili cha tupwa chooni, mama adai ugumu wa maisha, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo Zanzibar Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tumefungua milango ya uwekezaji, akaribisha uwekezaji uchumi wa buluu, asema kuna fursa zinazohitaji kuendelezwa, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi atunukiwa tuzo maalum, habari katika ukurasa wa 3. Uzalishaji umepungua ndizi sokoni, bei za futari juu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tamwa ya wanoa wanawake uwatie nia 2025, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika waziri Tabia masheha msaidieni rais kueleza mafanikio, habari katika ukurasa wa pili. Rais wa Ukraine atembelea eneo la mstari wa mbele la vita, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania ya ng'ara uwekezaji duniani, ni matokeo ya uongozi bora wa Samia, miradi mipya kutoa ajira 7370 TIC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wabunge wamhaidi Samia ushindi 2025 wakoshwa na maendeleo katika majimbo yao, habari katika ukurasa wa 3. Royal Tour yaendelea kuitikisa dunia, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yapongezwa kwa uwazi ugonjwa wa Marburg, habari katika ukurasa wa 2. Norway kumuunga mkono Rais Samia sekta ya kilimo nishati, habari katika ukurasa wa 2. Namna ya kuepuka msongo ugumba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika Mwinyi Kikwete watunukiwa tuzo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Tanzania Leo limeandika Uholanzi wakoshwa na uongozi wa Samia, habari katika ukurasa wa 4. Mfumo utoaji huduma za afya uishwe akiba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Bangala Mayele tuachieni, wasema wanataka heshima, Lomalisa ni kasiri. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea April 2, TP Mazembe vs Yanga, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaochezwa Lubumbashi, DRC. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba ina surprise kwa Raja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau wa ukubali mziki Simba Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yashtuka yajipanga, Man United ni wao tu. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON leo Ijumaa ni Misri vs Malawi, mchezo unapigwa saa 3 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika kufuzu AFCON 2023 ni Uganda vs Tanzania. Gazeti hili limeandika rekodi mbalimbali, mchezo unapigwa uwanja wa Suez Canal Ismailia saa 11 kamili jioni. Mashabiki 22,000 wanatarajiwa kuhudhuria mchezo huo, na hapa zipo taarifa mbalimbali kuelekea katika mchezo huo. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaimaliza TP Mazembe kimafia, Mayele ausuka mpango mzima.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho awavimbia mastaa Simba Sports Club, Chama agoleza moto CAF, aingie anga za Samatta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uganda vs Stars, Samatta wachimba mkwara Uganda, Feitoto apewa programu maalum Misri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matajiri wawapandia dau Mayele Musonda, Mayele katikati ya mastaa wa ASEC AC Vita. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi Jumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.